Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo, ikiwa ni Juni 4 ya mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo, ikiwa takriban imeshaweza kupita wiki moja sasa tangu pazia ya Ligi Kuu Tanzania Bara kutamatishwa siku za hivi karibuni, na kikosi cha wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kukaa kimya kweli kweli, huku mambo ni mengi, muda ni mchache, kila mmoja akilizungumza lake kuhusiana na sajili mbalimbali za klabu hiyo ya Simba. Aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club Aden Rage ameweza kuzungumza mengi baada ya ukimya wa klabu ya Simba na kumshauri rais wa heshima Bwana Mohamed Dewji kuhusiana na ukimya ambao kwa hivi sasa klabu ya Simba wameweza kuweka. Rage ameyasema hayo hii leo huku akisema kwamba sasa umefika muda wa kuanza kufanya maboresho kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Amesema Rage kwa maana kwamba haitajiki huruma iwepo ndani ya vifua vya viongozi wa Simba, inapotakiwa sasa ni kufanya maamuzi magumu. Wachezaji ambao kwa hivi sasa wasioweza kutakiwa na klabu hiyo ya Simba, ipo haja ya kuweza kuondoa wachezaji hao. Wachezaji wengi wa klabu ya Simba wamesha kuwa na mizizi, wachezaji wamekaa muda mrefu kweli kweli, tangu misimu mitano wachezaji wamekaa kwa pamoja, ni wengi hapo, kwa hakutakuwa na kusikilizana, wachezaji wanatunishiana misuri wenyewe kwa wenyewe. Nauomba uongozi wangu huku ukisimamiwa na Mo Dewji, kwa maana kwamba wachezaji walioweza kusalia kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ipo haja ya wachezaji hao kuwaondoa mara moja, kwani wachezaji walioweza kubakia ni wachezaji ambao wameshaitumikia klabu ya Simba muda mrefu kweli kweli. Ipo haja ya wachezaji hao kuwapa mkono wa kwaheri na kila mmoja aendelee kwenye maisha yake binafsi. Aden Rage ameweza kuwataja wachezaji ambao wamekaa muda mrefu, wameweza kuitumikia klabu ya Simba misimu mitano, misimu minne, wote hao wapo kwenye klabu hiyo ya Simba. Mpaka hivi sasa klabu ya Simba imepita kwenye wakati mgumu ndani ya misimu mitatu. Ukitazama kwa wachezaji ambao walioweza kukaa takriban ya misimu 7 mpaka hivi sasa, misimu minne wameweza kufanya vizuri sana michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na misimu mitatu wameweza kufanya vibaya kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na huku akitoka michuano ya klabu bingwa barani Afrika nafasi ya robo fainali, na mwisho wa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara klabu ya Simba haitaweza kwenda kushiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Rage amesema hayo. Hii yote inasababishwa na kuwa na ongezeko la wachezaji walioweza kukaa takriban misimu 7 pamoja na wachezaji wameshaitumikia vya kutosha klabu ya Simba. Wachezaji kiubinadamu wameweza kuwa wamechoka kimwili, akili pia, na wanahitaji kupata muda, wanahitaji kwenda kupumzika katika vilabu vingine. Klabu ya Simba kwa ubora waliokuwa nao ndani ya misimu minne, ipo haja ya kuondoa wachezaji hao mara moja. Rage ameyasema hayo na kumpa maagizo mazito rais wa heshima wa klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba Bwana Mo Dewji. Ameyasema kuhusiana na ubora ambao Simba walioweza kuweka ndani ya misimu minne mfululizo, huku wakifanya vizuri michuano ya kimataifa. Nafasi ambayo Simba kwa hivi sasa michuano ya klabu bingwa barani Afrika waliokuwa wapo, sio kuwa kwa bahati mbaya nafasi hiyo wameipata, bali ni ubora na ufanyaji kazi kiueledi Ipo haja ya wao kuwa bora na ubora wao ndio ambao umeweza kuwafikisha katika maeneo bora. Rage ameyasema hayo kumwambia Mo Dewji kwa maana kwamba vunja benki, nenda kwa wasajili wachezaji waliokuwa bora zaidi kwenye vilabu mbalimbali. Msimu huu umeshamalizika, tunakusanya kile kilichokuwa chetu, tunakaa nacho. Madhaifu ya kikosi cha Simba ni makubwa kwelikweli. Nenda kwenye bodi ya wakurugenzi, teua baadhi ya watu hawafai kuiongoza bodi hiyo. Nenda kwa upande wa wanachama huku ukisimamiwa na Murtaza Mangungu. Ipo sehemu ambayo bado haijakaa sawa. Rage amesema hayo na kumpa ushauri Mo Dewji kuhusiana na ubora ambao Simba walioweza kuweka na kumpa maagizo mazito kweli kweli. Ipo haja ya kuwakusanya wanachama wote na mashabiki kanda hii ya Dar es Salaam. Nenda kazungumze nao lugha moja, nenda kazungumze nao kwa tafsiri moja. Lengo ni kupata suluhu, lengo ni kupata neno au kero kutoka kwa wanachama. Ipi kero yao? Hiyo itakuwa ni moja ya dawa na tiba ya kuwafanya washabiki na wanachama wa Simba kauli iwe moja. Nenda kafanye kile ambacho wanachama wanachokiona kwa wao ni bora. Kumekuwa na nyimbo mbalimbali huko mtaani, huku wakisema au wakishagiza kwa maana kwamba hawamtaki Murtaza Mangungu, hawamuhitaji Try Again. Unadhani ni kwa nini? Hizi ni kero ambazo wao wanazokutana nazo na wanazozihitaji ziende kufanyiwa maboresho. Wachezaji walioweza kusajiliwa ingia toka ingia toka ni wachezaji wengi kweli kweli. Wachezaji wengine hawana hata vigezo vya kuitumikia klabu ya Simba. Hii inasababishwa na uongozi wako wenye mamlaka ya juu kwenda kuiongoza klabu hiyo ya Simba. Nenda Mo Dewji, tunahitaji Simba iliyokuwa bora zaidi na tunahitaji ubora wa Simba misimu minne mitano mfululizo irejee tena na kuja kufanya vizuri michuano ya kimataifa. Tazama hii aibu ambayo kwa hivi sasa sisi mashabiki tumeweza kuipata kwenda kushiriki michuano ya shirikisho barani Afrika. Hili sio lengo la klabu ya Simba. Simba imeshavuka hiyo daraja, kwa maana kwamba target ya klabu ya Simba ni kwenda kushiriki michuano mikubwa ya barani Afrika na sio nyingine ni Champions League barani Afrika. Tumefeli pakubwa sana. Tunahitaji wachezaji waliokuwa bora zaidi. Tetesi zilizoweza kuzungumzwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na Alexander Crispin Santos. Huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha Petro de Luanda kutoka pale nchini Angola. Kwa taarifa zilizoweza kutufikia kutoka ndani ya klabu ya Simba, Alexander, sasa umefika muda wa kuanza kufanya maboresho kwenye kikosi cha wekundu Msimbazi Simba. Amesema Rage kwa maana kwamba haitajiki huruma iwepo ndani ya vifua vya viongozi wa Simba. Inapotakiwa sasa ni kufanya maamuzi magumu. Wachezaji ambao kwa hivi sasa wasioweza kutakiwa na klabu hiyo ya Simba, ipo haja ya kuweza kuondoa wachezaji hao. Wachezaji wengi wa klabu ya Simba wamesha kuwa na mizizi, wachezaji wamekaa muda mrefu kweli kweli, tangu misimu mitano wachezaji wamekaa kwa pamoja, ni wengi. Hapo kwa hakutakuwa na kusikilizana, wachezaji wanatunishiana misuri wenyewe kwa wenyewe. Nauomba uongozi wangu huku ukisimamiwa na Mo Dewji, kwa maana kwamba wachezaji walioweza kusalia kwenye kikosi hiko cha wekundu Msimbazi Simba, ipo haja ya wachezaji hao kuwaondoa mara moja, kwani wachezaji walioweza kubakia ni wachezaji ambao wameshaitumikia klabu ya Simba muda mrefu kweli kweli. Ipo haja ya wachezaji hao kuwapa mkono wa kwaheri na kila mmoja aendelee kwenye maisha yake binafsi. Aden Rage ameweza kuwataja wachezaji ambao wamekaa muda mrefu, wameweza kuitumikia klabu ya Simba misimu mitano, misimu minne, wote hao Wapo kwenye klabu hiyo ya Simba. Mpaka hivi sasa klabu ya Simba imepita kwenye wakati mgumu ndani ya misimu mitatu. Ukitazama kwa wachezaji ambao walioweza kukaa takriban ya